Nawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Hongera kwa kupata nafasi ya kumwabudu Mungu. Na Mungu yupo mahali hapa. Yupo katikati yetu. Yupo atupeleke mahali. Mgeni wetu uliyekuja kuabudu nasi mchana wa leo, karibu jisikie upo nyumbani mwa baba yako. Maana Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Unaweza ukasema mimi ni mgeni, lakini kwa Mungu hakuna mgeni. Jisikie upo nyumbani mwa baba. Haleluya. Haleluya. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu amenipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu yake. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi. Namshukuru Baba mchungaji wangu RevLaudenMwafongo kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu. Na hongera wewe uliyepata nafasi ya kuwepo katika siku hii ili umwabudu Mungu. Na wewe ambaye unatusikia popote ulipo, Mungu akubariki kwa kupata nafasi ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa majira haya na saa hii iliyopata kibali machoni pako. Tukuabudu wewe. Tumekusifu, tumekuabudu. Naam Bwana, ni wakati wa kusikia sauti yako. Sema nasi, tuhudumie mchana wa leo. Tutoke tukiwa tumeshiba, tutoke tukiwa tuna nguvu tena. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 33, tutasoma mstari wa 12 mpaka wa 15. Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako. Unionyeshe, sorry nitarudia. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14 anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akasema, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Mchana wa leo nataka nizungumze kitu kinachosema umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mungu alimwita Musa, alafu akaanza kumpa maelekezo na ahadi ya kuwa nimekuita, kule unakoenda nitakwenda pamoja nao. Haleluya. Na sisi tumeitwa kutoka duniani. Mungu akatuita tumwabudu. Ametuita, yuko pamoja na sisi. Kinachotakiwa ni sisi kutembea na nguvu yake. Ni sisi kwenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu ameshatoa ahadi kwamba Yuko pamoja na sisi. Aliyekuwa pamoja na Musa yuko pamoja na sisi katika nyakati tulizo nazo. Kwa tumepewa ahadi, na ni vizuri kutembea na uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio utakaotufanya tuishi na Mungu bila kumkosea. Uwepo wa Mungu utatufanya tumtake Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani hapo ulipo upo na Mungu. Haupo na mfano wa Mungu, upo na Mungu mwenyewe. Yupo ndani yako, unatembea naye. Ila ni namna gani unatembea naye, hapo ndo penye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Uwepo wa Mungu upo kwa kila mtu, awe mdogo awe mkubwa. Uwepo wa Mungu upo naye. Kwa Mungu yupo na kila mtu. Haleluya. Kwa uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani ukisikia uwepo wa Mungu umeshuka, manake ni Mungu ameshuka. Ukisikia palikuwa na uwepo wa Mungu, manake Mungu alishuka mahali pale. Ndio maana Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Palitikiswa na nini? Palitikiswa na nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu alishuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hutakiwi kujiona uko peke yako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hutakiwi kujidharau kwamba ni mimi tu ninapita kwenye hii changamoto, ni mimi tu. Mungu yuko pamoja na wewe. Manake ukiokoka, manake unambeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka amembeba Mungu ndani yake. Haleluya. Hauko peke yako, upo na Mungu. Upitapo katikati ya maji mengi, upo na Mungu. Upo naye kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapopita katika hatua fulani, tusijihisi tuko peke yetu, tuhisi tupo na uwepo wa Mungu. Musa alipoambiwa kwamba utaenda pamoja na uso wangu, ndipo alipoinuka na kuanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unakufanya usiogope. Unapokuwa na uwepo wa Mungu unatufanya tupitapo katika maji marefu, katika bonde la mauti, tusiogope, kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Na katika watu ambao wanapaswa kutembea na uwepo wa Mungu na kujua umuhimu wa uwepo wa Mungu ni kanisa tulilo nalo sasa. Tukijua kutembea na Mungu, tukijua umuhimu wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, hatutafanana na wengine. Mungu hayupo popote, yupo ndani yako wewe. Naweza nikakwambia Mungu yupo kwenye chumvi, lakini nakudanganya, hayupo kwenye chumvi, yupo ndani yako wewe. Yuko ndani, anaishi ndani. Kumbuka aliyekuumba ni Mungu, na huyo Mungu ndiye anayeishi ndani mwako. Kwa mtu akikwambia Mungu yupo kwenye leso, anakupoteza. Kwa nini nimesema kwamba ni kizazi ambacho tunahitaji kumjua Mungu vizuri na nguvu zake na uwepo wake, alafu tujue namna ya kutembea na Mungu? Kwa sababu kizazi tulicho nacho hakitaki kufanya, kinataka kufanyiwa. Ugali usongwe ukae ule. Hatutaki kuomba, hatutaki kusoma neno. Tusome neno alafu udanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa Kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako utakufanya kutambua kwamba huu ni uongo na huu ni ukweli. Uwepo wa Mungu utakutenganishia baya na zuri. Ni lazima uwe karibu na uwepo wa Mungu. Ujue uwepo wa Mungu ni nini. Ukijua kwamba uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, hautamwacha Mungu kama Musa ambavyo aling'ang'ana akasema sitaondoka bila kuniambia ni nani ninaenda naye. Kwa tukijua kwamba uwepo wa Mungu utatufanya tupite kwenye hii njia nyembamba, tutang'ang'ana na uwepo wa Mungu. Hatutasikia jirani anasema kuna msaada wapi. Hatutasikia kusema kwamba jirani anasema kuna wepesi wapi. Tutaangalia ile njia nyembamba, alafu tujipime pamoja na Mungu tuliye naye. Tukiona Mungu wetu yuko juu ya mambo yote, tutapita pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Uwepo wa Mungu haukufanyi uogope. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Kwa Mungu ni Mungu mwenyewe. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunapaswa kuambatana na uwepo wa Mungu. Tukiambatana na uwepo wa Mungu hatutaogopa. Tukiambatana na uwepo wa Mungu hatutaona changamoto ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome kitabu cha Yohana 14:23. Yohana 14:23. Ambatana na uwepo wa Mungu. Haleluya. Tukiambatana na uwepo wa Mungu hatutaogopa. Hatutatishwa na chochote. Hatutaogopeshwa na majaribu. Hatutaogopeshwa na vitisho vya adui. 14:23. Neno la Bwana linasema, 23, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Mtu akinipenda, Yesu na wote na Baba yake watakuja watafanya makao kwako. Watakuja watafanya makao kwetu. Tutaambatana nao, tutashikamana nao, watafanya makao na sisi tutakaa ndani yao. Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa tutakapoambatana na uwepo wa Mungu, tutatembea na nguvu ya Mungu. Tukitembea na nguvu ya Mungu hatutaogopa adui. Tukitembea na nguvu ya Mungu hatutawaza kushindwa, tutawaza ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kanisa tuambatane na uwepo wa Mungu. Tuwe sambamba na uwepo wa Mungu. Tusisubirie tu watu wengine wawe karibu alafu sisi tujipenyeze. Uwepo wa Mungu hauko hivyo. Mungu anakaa ndani. Mungu akiwa ndani, manake wewe utakuwa ndani ya Mungu. Na ukiwa nje, Mungu hawezi kuambatana na wewe. Anasema akinipenda, sisi tutakuja tufanye makao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maanake tukiambatana na Mungu, Mungu atafanya makao kwetu. Na sisi tutaendelea kuwa washindi. Na sisi tunapolia, neema na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu itatufanya tucheke. Haleluya. Haleluya. Ambatana na Mungu anayeishi. Ambatana na Mungu mwenye nguvu. Wanadamu hawana nguvu, ila Mungu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuambatane na Mungu. Tukiambatana na Mungu, uwepo wa Bwana utakuwa katika maisha yetu. Adui hatatuonea.
Tutakapojua namna ya kutembea na nguvu ya Bwana, tutakapojua namna ya kuishi na uwepo wa Mungu, tutakapojua umuhimu wa nguvu ya Mungu, tutaambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria 2 ule mstari wa 5. Zakaria 2, naomba nipate msomaji anisaidie kusoma. Zakaria 2 ule mstari wa 5. Zakaria 2 mstari wa 5. Naomba mnisomee. Haleluya. Ndio.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Tukiambatana na Mungu, yeye atatuzungushia ukuta wa moto. Atatuzingira kwa nguvu yenye ukuta wa moto. Ukuta wa moto adui hawezi akaugusa. Maana tukizingirwa na uwepo wa Mungu, adui hawezi kupata nafasi ya kutuonea. Adui hawezi kupata nafasi ya kuyaharibu maisha yetu mpaka kwa ruhusa ya Mungu. Kwa Ayubu aliruhusiwa, nenda kamguse, ila roho yake usiguse. Kwa mpaka pale Mungu atakapoachilia kwamba adui ayaguse maisha yako, na anapokuwa anaachilia adui aguse maisha yako, manake anajua uwepo wake upo ndani, hautashindwa, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Akijua utashindwa, hawezi kuruhusu adui akuguse. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa katika uwepo wa Mungu na ambatana nao. Usikae ukawe kama shabiki, ambatana nao. Kwa sababu maisha ni yako, maisha ni yangu. Tunakuja hapa ni kujengwa kama kanisa, lakini kila mtu ana mapito yake, kila mtu ana eneo lake ambako anafinywa, anatengenezewa, kila mtu ana kiwanda ambako anafinyangwa huko. Akitoka awe shujaa, akitoka Mungu ajivunie kama alivyojivunia Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ambatana na Mungu katika maisha yako yote. Yeye atatupigania. Anasema atatuzungushia ukuta wa moto. Ukuta wa moto ukizungushiwa, manake adui hana chake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kaa katika uwepo wa Mungu. Najua kwamba uwepo wa Mungu ni wa maana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwepo wa Mungu utatufanya tupite mahali tunapoweza kupita bila kuogopa. Unakufanya kwenye hilo jaribu lilo nalo upite bila kuogopa. Au kwenye hicho kipindi kigumu ulicho nacho upite bila kuogopa. Musa alipowatoa wana wa Israeli, alipoanza safari, aliambiwa uwepo wangu utaondoka na wewe. Alipoanza safari, si kwamba ule uwepo wa Mungu ulizuia ukuta mbele yao au ulizuia majaribu. Uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya kututia nguvu tupite kwenye majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa uwepo wa Mungu unatutia nguvu tunapopita kwenye majaribu, tuwe na nguvu ya kusema Mungu upo. Mungu haujatuacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alipokuwa anapita akakutana na ukuta ambao kwao ulikuwa ni jaribu, lakini alikumbuka Mungu alisema atakuwa pamoja nasi. Chochote unachoweza kukutana nacho, kumbuka kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usiangalie hicho unachokutana nacho hapa, angalia uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ana ukubwa gani? Ana nguvu gani?
Ana uweza gani? Una ugonjwa ambao umeambiwa hauna tiba. Rudi basi kwa huyu Mungu aliyesema yeye ni Mungu atuponyaye na magonjwa yetu yote. Rudi kwake, mwambie niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wakati shetani anatupa hofu. Tunaogopa kwamba tupo na Mungu aliye hai. Tunaogopa, tunasahau kwamba tupo na Mungu anayeweza. Kwa tukisha sahau, adui anaendelea kuchochea. Unaanza kuona mauti, unaanza kuona kufa, na mwisho wake unakufa. Bwana Yesu atusaidie. Tupitapo kwenye wakati mgumu, tujue kwamba tupo pamoja na Baba. Tujue tupo pamoja na Mungu. Uwepo wake unatuhifadhi. Uwepo wake unatutunza. Uwepo wake upo kwa ajili ya kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni wa muhimu kwenye maisha yetu kuliko kitu chochote. Ni wa muhimu kwa sababu unatufanya tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unatupa ujasiri. Unaingia kwenye hatari, unaiona ni hatari kubwa kwamba nikienda na kufa, lakini uwepo wa Mungu unakupa ujasiri wa kuingia. Musa wamekutana na bahari ya Shamu. Anaambiwa piga maji mpite. Anaingia kwenye hatari, lakini anajua kwamba kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, manake yupo na yeye kwenye haya maji. Anapita huku anaogopa, lakini kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya Mungu na inamsukuma endelea, ndio maana anaendelea. Haleluya. Unaweza ukawa biashara yako haiendi, lakini kila unapoomba huoni majibu, ila huku ndani unasikia endelea, endelea. Manake ni ule uwepo wa Mungu unakwambia leo huoni ushindi, lakini kesho unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuliye naye ni Mungu aliyeko kila mahali. Kila mahali yupo, amejisema yeye. Lakini Mungu hayupo kwa kila mtu asiyemtambua. Yaani kwamba wewe huelewi kwamba Mungu ni nani, wala humhitaji Mungu, alafu useme nipo na Mungu. Unajidanganya. Yupo kila mahali, lakini hayupo kwa kila mtu. Iwe kwako kuwa na Mungu ambaye uwepo wake upo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie kanisa, tujue kutembea na nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Nimekwambia nguvu ya Mungu inakupa ujasiri. Nguvu ya Mungu inakufanya usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma ile Kutoka 14 mstari wa 13. Kutoka 14 mstari wa 13.
Nitasoma. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Haleluya. Yaani Musa anasimama na waambia msiogope. Hawa mnaowaona hamtawaona tena. Mbele yao kuna adui, nyuma kuna adui, kushoto na kulia hakuna njia ya kukimbilia. Lakini anawaambia msiogope. Nimekwambia uwepo wa Mungu au nguvu ya Mungu inakufanya uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Uwe jasiri katika maisha yako. Pamoja na kuwa unaona huoni njia ya kupita, lakini uwe jasiri katika jina la Yesu. Kwa sababu uwepo wa Mungu upo pamoja na wewe. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Ambatana nao. Ambatana na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambatana na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni kila kitu. Yaani ni kila kitu. Hata wokovu tulio nao, bila nguvu ya Mungu hatuwezi kuendelea, tutakwama. Tunaendelea kwa sababu Mungu anatufanya tuendelee.
Kwa hiyo wewe usisubiri wokovu wa mama na baba. Simama wewe kama wewe, utake huo uwepo wa Mungu wewe kama wewe. Mungu yupo kila mahali, lakini hatembei na kila mtu. Anatembea na wale wanaompenda. Anasema wanipendao ndio atakapofanya makao kwa wale wanaompenda yeye. Atafanya makao, ataishi humo yeye pamoja na Baba. Angekuwa anaweza kuishi na kila mtu, angesema atakayenipenda. Angesema wote ninawapenda, nitakaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimpenda Mungu anafanya makao katika maisha yako. Ukiambatana na Mungu anakuzingira kwa ukuta wa moto, adui hakupati. Hata akikusogelea anakutana na moto, anarudi nyuma. Hata akikusogelea anawaza kwamba nimeshammaliza, anapigwa yeye na kurudi akiwa amechoka. Ambatana na Mungu katika maisha yako. Ambatana na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakupa ujasiri, inakupa uweza wa kuingia pasipoingilika. Inakupa uweza na ujasiri wa kupita ambapo wengine wameshindwa kupita. Biashara yako haiendi, biashara za wengine haziendi, lakini utakaporudi kwenye uwepo wa Bwana ukamwambia Baba, mimi sifanani na wao, mimi nimekubeba wewe, biashara yangu itatembea, kazi yangu itaenda, watapigwa wao, lakini ukuta wa moto umenizingira. Mungu atashuka na kufanya kituo, atashuka na kufanya makao, hatakaa pembeni, atakusogelea, atakuzunguka, kwa sababu anajua kuna mtu nimewekeza ndani yake, ananijua na yeye atakujua. Pokea nguvu isiyo ya kawaida katika maisha yako. Tembea na nguvu ya Mungu ikufanye uwe jasiri, ikufanye uwe imara. Kina Shadrach, Abednego na Meshaki walitembea na nguvu ya Mungu, ndio maana walipotupwa kwenye ule moto hawakuangalia moto, walimuona Mungu pamoja na uwepo wake, wakasema tutaingia, hatutaogopa, hatutatishwa, tutaingia, ili mradi aliyesema anafanya makao ndani yetu yuko pamoja na sisi, hatuogopi. Usipoogopa, mwenye nguvu, mwenye mamlaka anashuka, anatembea na wewe. Ndio maana alishuka kwa kina Shadrach, Abednego na Meshaki, akasema niko hapa, mmenitambua, ninawatambua. Hawezi kukuacha Mungu, hawezi kukuacha uangamie, hawezi kukuacha upigwe. Yeye anakuzingira, yeye yuko pamoja na wewe, anafanya makao ndani yako. Pokea nguvu katika jina la Yesu ya kushinda. Pokea nguvu katika jina la Yesu ya kuendelea mbele, kumtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Yandarabasheketerebo yakarabakoria. Ukiambatana na Baba, yeye anakuja kwako, anafanya makao. Anasema ukuta wa moto anakuzungushia. Manake unapolia anasema niko hapa mwanangu, usilie. Anasema kuna mpenyo wa kutoka tena. Kina Shadrach, Abednego na Meshaki walipoingia kwenye ule moto, wakaingia wakaanza kumsifu Bwana. Na kwa sababu Mungu anapendezwa na watu wanaomtambua, anapendezwa na watu wanaojua kwamba popote alipo Mungu wa mbinguni aliyemuumba yupo, akasema nipo pamoja na nyie, moto hautawateketeza. Ajali iliyojua aliyeua wengi, wewe hautakufa kwa hiyo ajali, pamoja na kuwa upo kwenye hiyo gari. Pikipiki iliyoua wengine, wewe hautakufa, utaishi kwa sababu uwepo wa Bwana umekuzingira. Tembea na uwepo wa Bwana. Biashara iliyowashinda wengine, wewe hautashindwa kwa sababu uwepo wa Bwana unatembea na wewe. Nimekwambia uwepo wa Bwana unakufanya uwe jasiri hata pale unapoona biashara haina mpenyo, biashara haiendi, wewe uwepo wa Bwana ukufanye biashara yako iende. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Unajua Mungu si sawa na mwanadamu. Mungu hafanani na baba. Baba atakutia moyo, endelea mbele, lakini Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yetu anasema anakuja kwako. Yeah. Haleluya. Anakuja kwako, anafanya makao. Wewe uliyekuwa umekataliwa, wewe uliyekuwa umedharaulika, anakuja anafanya makao, anakuja anakuzingira kwa we moto, ukuta wa moto ya karabasheke. Uliyekuwa ustahili, waliokuwa wamekukataa, Mungu anafanya ukuta wa moto kwenye maisha yako. Madaktari waliokuwa wamekukatia tamaa, hawaelewi ugonjwa wake, wakupe dawa gani upone, lakini Mungu anashuka, anazuia ile mauti kwa kukuzungushia ukuta wa moto, kwa kufanya makao katika maisha yako. Haleluya. Karabo, ongeza makofi kwa Mungu wetu anayetupenda. Mungu anatupenda wapendwa. Mungu anatuwazia mema. Ulikataliwa, ulidharaulika, lakini Mungu anakukumbatia. Mungu anakuatamia. Mungu anakufunika kwa nguvu yake. Na inawezekana ndugu zako hakuna anayejua habari za Mungu, lakini wewe una Mungu na unawaambia ninaye Mungu. Pale ambapo hauoni njia, na wao wakikutazama wanakuambia si bora uende kwa waganga tulio nao, si bora tukupeleke ukatibiwe, ukachanjwe hizo chale za biashara. Wewe unasema ninaye mtetezi, mteteaji wangu yu hai, mteteaji wangu anaishi, nitasimama, na kwa sababu yeye ni mteteaji atanivusha, nitafanikiwa, nitaendelea, nitafaulu masomo, nitaishi maisha ambayo hamjawahi kuishi. Baba yetu ni mzuri. Mungu ni mzuri jamani. Wengine hapa mimi wanasema asingekuwa huu uzuri wa Kristo, inawezekana kaburi langu lingekuwa lilishasahaulika. Lakini kwa sababu Mungu anatangaza mwanzo kabla ya mwisho, anatangaza mwisho kabla ya mwanzo, ndio maana tunaishi tukisema mteteaji wetu yu hai. Tukisema Mungu wetu yu hai, tukisema mfariji wetu anaishi. Hata tunapopita kwenye shida tunasimama tunasema Baba unaishi na mimi nitaishi. Ishi pamoja na Bwana, ambatana naye, mshike huyo. Dunia inakupoteza, dunia haina faraja kwako, dunia haina utukufu wowote kwako, lakini Mungu uliye naye atakufanya uwe na utukufu katikati ya dunia iliyoharibika. Haleluya! Chapie Bwana makofi mengi, chapie Bwana kelele nyingi za shangwe. Haleluya, haleluya. Haukustahili, haukustahili kuitwa mwana wa Mungu, lakini yeye anajua fulani anastahili kuniabudu, anastahili kuitwa mwana wa Mungu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Inawezekana kuna mahali umekosa ujasiri, inawezekana kuna mahali unaogopa, inawezekana kuna mahali huoni mpenyo wako tena. Mchana wa leo anasema utakapomtambua, utakapomwelewa kwamba yeye ni nani, kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye anaweza, ukamtambua, ukarudi miguuni pake, ukaambatana naye, yeye ni Baba ambaye atashuka, atafanya makao, ataishi hapo. Umeogopa nini? Nini kinakuogopesha? Nini kimekutisha? Nini kimekuonyesha kuwa wewe ni dhaifu? Nini kimekuonyesha kuwa wewe hauna nguvu? Nini kimekuonyesha kuwa wewe ni maskini? Mwambie Baba leo, Ninakuja kwako Bwana. Mwambie Baba, nimejidharau inatosha. Nimejiona sifai inatosha. Kumbe nimekubeba Mungu unayeweza. Kumbe nimekubeba Mungu uliye hai. Nimekubeba Mungu ambaye unaniwazia mema. Unaweza kuzungusha ukuta wa moto kwenye maisha yangu. Mwambie nilikuwa sijui, nimetambua. Nenda tu mbele za Bwana, sema na Mungu wako. Sema vile unavyoweza kusikia kumwambia. Vile unavyoweza kujisikia umwambie. Hebu mwambie. Mwambie Baba, nimetambua wewe ni Baba kwangu. Nimetambua wewe ni Mungu kwangu. Kumbe hakuna ngome inayoweza kushindwa kuivuka, kwa sababu Baba upo pamoja nami. Musa akaambiwa niko pamoja nawe. Adui zako hautawaona tena, usiogope. Wale wanaokudharau hawatakudharau, maana Mungu akikuinua hakuna awezaye kukudharau. Sema na Baba, pazie Mungu sauti yako, jieleze mbele za Mungu, maana anakujua wewe. Hatujui GICC nzima, anamjua mtu mmoja mmoja. Ndio maana nimekwambia Mungu yuko kila mahali, lakini hatembei na kila mtu. Anatembea na wale wanaompenda, anatembea na wale wanaomjua, anatembea na wale wanaosema Baba, wewe ni Mungu wangu. Anaishi na hao, anawalinda hao, anawazungushia ukuta wa moto hao, ili adui asiwapige, ili adui asiwaonee, ili adui asiwaangushe, ili adui asiwaangushe. Anawazungushia hao. Baba, katika jina la Bwana, yakarabashendereko sakarabakoria yandarabashekerebokoria. Baba, hatukujielewa, hatukujua kwamba tumebeba mtu wa thamani, tumebeba mtu mkubwa, tumebeba mtu asiyefananishwa, tumebeba mtu asiyedharaulika, tumebeba mtu anayeweza kupita katika ngome za kila aina. Tunakuja kwako Bwana, tunahitaji nguvu tena ya kutuwezesha kuweza kutembea na wewe, ya kutuwezesha kuweza kuishi na wewe. Nguvu yako itupe ujasiri, nguvu yako Bwana isitufanye tuwe waoga. Nguvu yako itupe ujasiri, nguvu yako itupe ujasiri. Nguvu ya Mungu inakuvisha ujasiri. Nguvu ya Mungu inakufanya upenye uliposhindwa kupenya. Nguvu ya Mungu inakufanya hiyo biashara iendelee mbele, pamoja na kuwa ulikuwa huoni mpenyo. Mwite Bwana katika maisha yako. Mwambie Bwana, ni wewe tu wa kunisaidia, ni wewe tu wa kutembea nami, ni wewe. Danieli alijua ya kwamba bila nguvu yako Baba mimi siwezi, bila nguvu yako hizi changamoto sitaweza. Akapiga magoti akamuomba Bwana, akapiga magoti akamlilia Bwana, Bwana akamtia nguvu, Bwana akamwongezea neema, Bwana akamwongezea ujasiri. Unapoomba nguvu ya Mungu inaachiliwa ndani yako. Unapolia mbele za Baba, Mungu anaachilia neema ya kukufanya ushinde. Mungu anaachilia neema ya kukufanya uwe hodari. Daudi hakujulikana na yeyote mpaka baba yake alimkataa, lakini kwa sababu alijua umuhimu wa nguvu ya Mungu, alitembea na Mungu pamoja na kuwa hakujulikana na yeyote, lakini alitembea na Mungu.
Mungu akamtambulisha, Mungu akamkumbuka aliyekuwa mchunga kondoo. Baba hakumuona kwamba ni mfalme, baba hakuona kwamba amezaa mfalme, aliona amezaa mchunga kondoo. Mungu anakujua kuliko wanadamu wanavyokujua. Mungu anakujua kuliko wazazi wanavyokujua. Nyenyekea kwake, anakujua na mawazo yake ni mema. Mawazo yake ni mema. Mawazo yake ni mema kwako. Yuko pamoja na wewe. Baba, asante kwa kuwa uko pamoja nasi. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu. Baba, asante kwa kuwa umetuzungushia ukuta wa moto kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu. Umetuzungushia ukuta wa moto. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru mwenye nguvu. Hebu mpigie Bwana makofi mengi, mwambie asante kwa sababu unanitambua, mwambie asante kwa sababu unanijua. Umenizungushia ukuta wa moto, ndio maana ile ajali sikufa. Umenizungushia ukuta wa moto, nilipoingia leba nikatoka nikiwa hai pamoja na mtoto wangu. Umenizungushia ukuta wa moto, nilipoumwa ulishuka ukaniponya, na huo huo ugonjwa umeua wengine. Pokea sifa Baba, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Haleluya! Ongeza vigelegele, ongeza kelele nyingi za shangwe, mwambie Baba asante. Asante Baba. Ambatana na uwepo wa Mungu. Ukiambatana na uwepo wa Mungu, Mungu atakuzungushia kwa ukuta wa moto. Ataizungushia mifugo yako ukuta wa moto. Magonjwa yatapiga wengine, lakini ukuta wa moto utazuia magonjwa yasiingie kwako. Biashara, wengine watakatika mitaji, lakini ukuta wa moto utazungushwa kwenye biashara yako. Ambatana na Mungu aliye hai. Ishi na huyo Mungu. Usiishi na Mungu kwa sababu baba anaabudu, kwa sababu mama anaabudu, shangazi, mjomba anaabudu. Mwabudu Mungu wa kwako wewe. Mjue Mungu wa kwako wewe. Ukiambatana na huyo ndiye atakaye kuzungushia ukuta wa moto. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka,